Hapo jana kilichowakuta na wao almanusula.
Alimanusula kweli kweli, kwa sababu ni mechi ambayo hakuna ambaye alikuwa anategemea kama itakuwa ngumu kiasi hiki, kutokana na mpinzani ambaye Simba alikuwa anakwenda kukutana naye na ubora ambao amekuwa nao kwenye ligi, lakini pia namna ambavyo alimaliza mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Ahly Tripoli. Katika pinzani dhidi ya Al Ahly Tripoli ukimfananisha na FC Bravos utagundua ni vitu viwili tofauti kimadaraja ya wachezaji, namna ambavyo inaendeshwa na ukubwa, namna ambavyo imejitangaza Afrika. Al Ahly Tripoli ni bora kuliko FC Bravos, lakini hapo unakuja namna ambavyo wachezaji wako wanaweza wakawa wameamka kwenye siku nzuri kazini na namna ambavyo wanaweza wakawa wanaishi kwenye mbinu zako na kutekeleza kile ambacho unakihitaji. Kwa mechi ya jana kocha alianza na rotation ya baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi. Mchezaji kama Okejepha, lakini Kibu Dennis pamoja na Steven Desse Mukwala. Hao wote ni wachezaji ambao wamekuwa wana kawaida sana ya kuanza, japokuwa ni wachezaji muhimu. Lakini nadhani alichokiangalia kitendo cha kuanza, kwa sababu ukiangalia zaidi katika sabu ambayo binafsi ama rotation ambayo niliielewa ni ya yeye kuanza na Okejepha na si na Debora wala Ngoma, kwa maana imekuwa ni rahisi sana kwenye mechi zake za mwisho kuanza na Debora Fernandez Mavambo pamoja na Fabrice Ngoma, lakini kwenye mechi ya jana ameanza na mchezaji ambaye ni Okejepha pamoja na Ngoma. Kwa nini hajaanza na Fabrice Ngoma pamoja na kwa maana kwa nini hajaanza na Debora Fernandez Mavambo na Fabrice Ngoma? Kwa sababu hao wote ni wachezaji ambao wana sifa moja ya kiuchezaji, kwa maana aina yao ya kiuchezaji ndani ya uwanja ni moja. Hao wote ni wachezaji ambao wana asili ya namba 8, na namba 8 inajulikana kwamba muda mwingi atakuwa akipandisha mashambulizi, atatembea baadhi ya maeneo ndani ya uwanja kuweza kusapoti mashambulizi. Lakini namba 6 tunajua na kazi yake ni kuilinda back four. Sasa kilichofanyika jana, kocha alihitaji balance ya kushambulia na kuzuia, na ndio maana alianza na Okejepha ili kumpa hiyo balance, na tuliona kipindi cha kwanza alifanikiwa kupata hicho alichokuwa nakihitaji, lakini imekuja kuwa tofauti kipindi cha pili baada ya wachezaji ni kama tenki lao kukata hivi unaweza ukasema. Lakini utampongeza pia Musa Pinpin Camara kiwango bora ambacho alikuwa nacho kwenye nyakati ambazo timu ilikuwa inapitia kipindi kigumu, bado alisimama kama miongoni mwa wachezaji ambao ni wakombozi. Unaona clearance ambazo alikuwa anazifanya, lakini mbali na clearance aliweza kuokoa mkwaju wa penalty na kuwafanya Simba endelee kusalia ndani ya mchezo. Lakini pia utawapongeza FC Bravos namna ambavyo waliweza kucheza, kwa sababu una wataji wameingia jana juzi usiku, kwa maana juzi usiku maana yake ukuwa unategemea kama labda angepata muda wa kuweza kulikava ama ule uchovu wa safari, lakini bado wakaweza kuishi kwenye mfumo ambao walikuwa nao na wakaweza kutoa kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani walichokionyesha zaidi ni namna ambavyo wao walivyo, kwa sababu tuliona kwenye mechi dhidi ya Coast na tukaamini kwamba tukaanza kuwalaumu Coast kwa nini wametolewa na Bravos, kwa nini wamecheza chini ya kiwango, lakini baada ya jana mechi kukamilika ndivyo ambavyo watu walielewa kwamba kwa nini Coast walitolewa.
Katika wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana ni Steven Mukwala, lakini katika mchezo wa jana alionekana kama kuangusha. Mara nyingi alikuwa anakaa na mpira alafu anaupoteza. Unadhani mwalimu alikuwa sahihi kumwanzisha?
Mwamuzi kwa maana kocha alikuwa sahihi, kwa sababu kocha anachokifanya ni kumpa imani mchezaji. Namna ambavyo mchezaji unaweza ukaibeba imani ya mwalimu ndo eneo pekee ambalo unaweza ukamfanya aonekane kwamba amefaulu kukuanzisha ama amekosea. Kwa hiyo kwangu mimi lawama ukizipeleka kwa kocha utakuwa unakosea, lakini lawama utampa yeye Steven Desse Mukwala kwa kushindwa kutimiza maagizo ya mwalimu na kumpa imani ya mwalimu kwamba ameweza kufanya rotation ambayo wengi walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa Steven Desse Mukwala anachokipitia hadi hivi sasa bado ni pressure inamsumbua, na pressure inayomsumbua ni kutaka kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa kuanzia kwa mashabiki na ndani ya uwanja, kitu ambacho kinamfanya awe ameubeba mzigo ambao unakuwa ni ngumu yeye kuweza kuhimili. Kwa hiyo Yote kwa yote utawapongeza pia wapinzani wake namna ambavyo walikuwa wanaweza kummaki na kumfanya asionyeshe ule uhatari ambao amekuwa nao. Lakini pia unakuja kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua kuwa pia na mchezo bora sana japokuwa alishinda mechi. Kwa mfano kama mimi ukimtaja man of the match kwenye mechi ya jana, mtu yeyote atamtaja Musa Pinpin Camara. Lakini kwa wachezaji wengi wa Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini baada ya kipindi cha pili tenki la mafuta ni kama lilikata na tukaona uwajibikaji wao ndani ya uwanja na utekelezaji wa majukumu ukawa umepungua na ukawa kwenye level ya chini.
Kuingia kwa wachezaji kadhaa wa FC Bravos kulileta mabadiliko makubwa sana na Simba kuonekana sasa kama wameyumba, lakini sabu za mwalimu wa Simba Sports Club zikaa kama zimepoteza. Alizidiwa kimbinu au tatizo lilikuwa nini?
Tatizo ni kwamba na wakosa wachezaji wake muhimu. Unapomtaja mchezaji kama Yusuf Kagoma ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa chaguo lake la kwanza. Sasa jana anamtazama tayari mchezaji kama Okejepha amechoka, anafanya rotation, anaingia nani? Akaingia Deborah Fernandez Mavambo. Mavambo anaingia, anaona bado FC Bravos wanaendelea kuja, ikabidi afanye substitution ya mchezaji andamizi na mwenye mzoefu mkubwa Mzamiru Yassin Saidi Selembe. Kidogo baada ya kufanya hiyo substitution, tukaona kwenye eneo la kati ni kama pressure ikawa imepungua, japokuwa bado wachezaji walikuwa wanaonyesha kwamba wamechoka. Mchezaji kama Chasambi jana uliweza kumuona. Lakini pia tunakuja kwenye namna ambavyo wachezaji wa Simba wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana idadi kubwa ya wachezaji wao hawana uzoefu mkubwa sana. Ni kweli wamewahi kucheza kwenye hizo timu ambazo wamecheza, lakini uzoefu tunazungumzia ile experience ya kuweza kuhimili pressure ndani ya mchezo na kujikuta unaibuka kama ni mtu wa kwanza kwenye kila matukio, ndio kitu pekee ambacho kinawashinda. Na ukitaka kuamini hilo utagundua kwamba hadi hivi sasa Joshua Mutale amefeli kuthibitisha hilo na baadhi ya wachezaji kama kina Kibu Denis kwenye mechi ya jana hakuwa vizuri, kina Steven Desse Mukwala tunazungumzia. Kwa hiyo mimi nadhani hadi hivi sasa kocha yoyote ambaye anapitia wakati mgumu ni anaomba dirisha dogo lije hata kesho.
Wana mchezaji mpya ataenda kuanza hatua ya robo fainali endapo watavuka kwenye hatua ya makundi. Sie mwingine ni Elia Mpanzu.
Na leo alikuwa
Hana mechi za kirafiki wala hana mechi za ligi. Anaweza kawasaidia hapo mbeleni.
Atawasaidia kwa sababu kwenye mechi ya kirafiki amecheza dhidi ya KMC, lakini pia kwa yeye hivi sasa ni mchezaji ambaye anapata faida kubwa sana kwa sababu yuko uwanja wa mazoezi, anaona vizuri.